Na mpenzi mtazamaji wa Alobo TV, ni mimi mtangazaji wako mtoto wa Neema. Mpaka tukamilishe wiki, siku 7 zimeenda kutokomea. Leo ni tariki 4 mwezi wa 6 na ni DAFESTA ambayo imekuwa ikitangazwa katika miezi takriban iko nyuma. Ni tukio la tatu kama sijasahau, na leo tuko na Raymond ataweza kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na tukio la leo. Kwanza, mambo vipi?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Mimi mzima. Kupendeza huko, siri ni nani amekuvisha?
Mimi mwenyewe najivisha mwenyewe bana. Sema tu yatakuwa yanahakikishiwa tu kidogo na mama wa nyumba, lakini mara nyingi najivisha mwenyewe tu.
Hivi DAFESTA ni jina la mtaa ama ni nini? Hebu weka wazi, maana imekuwa kama kasumba kwa wananchi kutaka kujua neno DAFESTA inaashiria nini.
DAFESTA manake Des Moines Africans Youth Festival Award, ndio huo urefu wa DAFESTA. Sasa ile jina lilikuwa ni ndefu mno, ikabidi lipunguzwe, tukaona ikaishia mpaka kwenye DAFESTA hapo.
Changamoto ni nyingi, haswa jamii yetu wanapoona vijana wanaleta vitu vya kuzidi kuendelea kwenda mbali, na wengi wanawarudisha nyuma na kuwasukuma. Wewe hili umejipangaje kwa kuzidi kulihendo?
Ni swala la kujifunza tu, maana sio kila mtu ambao unaweza ukamletea kitu na akakikubali. Kwa hivyo ni swala tu la kujifunza, na wale wanaokubali unaenda nao, wale ambao hawajakubali watakuja tu kuelewa siku zinazokuja.
Leo ni DAFESTA, imekuwa BT, imekuwa Afrima na vinginevyo. Huoni kama ni ushindani unaofanya hao vipi?
Hamna jambo la kawaida, maana hii sio ya kwanza, zinakuwa tu tunzo nyingi zinatolewa ulimwenguni. Kwa hiyo hii nayo kuwa miongoni mwa zile tunzo wala si jambo mbaya sana, ni jambo la heri pia.
Mpaka mshindi aweze kupewa tunzo anayostahili, kitu gani mnazingatia swa kama kanuni na sheria ya DAFESTA?
Kuna kuwa vigezo mbalimbali, inategemea na category gani ambayo mtu anahusika. Kwa hivyo kuna kuwa na vigezo mbalimbali tofauti. Kama kwa msanii inategemea msanii anajibrand vipi, kazi zake zinapokelewaje na watu wake, na pia kuna kuwa na harakati zingine za kuangalia huyo msanii kazi gani ambayo amekwenda kuzifanya kwa mwaka mzima. Kwa hivyo kuna kuwa na hatua nyingi zinakuwa zikipitika hapa kati mpaka ifikie siku kama ya leo.
Vizuri sana. DAFESTA tungetamani kuiona wapi ndani ya miaka 5? Maana ndo kama sijakosea round ya 3 hii mmekutanisha vijana kwa hili, si ndio?
Ndugu yangu, tegemea mambo makubwa na mambo mengi sana, maana DAFESTA lengo yake ni kuifanya kuwa kubwa kama tuzo zingine duniani. Kwa hivyo tegemea mambo makubwa na mambo mengi tu yatakwenda kutokea.
Ni kweli nimeona umati wa watu umezidi kujaa nje, na sijui kama halitoweza kuleta mtarafakano, watu kuharibu vifaa wamevitumia kwa ajili ya usafiri. Hilo mmejipangaje kwa ajili ya ulinzi? Unazingatia kuna watu wengine wana akili za ziada wakaleta mambo ambayo yasiyoeleweka. Hilo mmejipanga vipi kwa ajili ya kuhakikisha usalama umetanda?
Kiulinzi tuko vizuri, tuna walinzi wa kawaida ambao tupo nao kama DAFESTA, na pia kwa ziada tuna West Des Moines Police ambao watakuwepo hapa mida ya saa 2, watakuwepo hapa ili kuja kuhakikisha usalama. Ni kitu muhimu sana kwa kila mtu, sababu kama unavyojua sasa hivi hali inavyoendelea, kila kunapokucha maneno mengi mapya, mambo mengi. Kwa hivyo tunahakikisha tu usalama ni kitu ambacho kipo kabisa tena sahihi. Kwa hivyo sio jambo la kufikiria yani. Kwa hiyo kila mtu atakuwa ni mzima hapa kama tulivyoingia, na tutatoka vizuri tu kama kawaida.
Nimekutana na maswali mengi humo mitaani, watu wakisema Ray amelamba dili nono kubwa na ndo maana anapanda kifua sana. Kuna siri yoyote ama kuna fursa yoyote ambayo unaipata nje inayokuwezesha mpaka ili kuwa kama kubwa namna hiyo? Maana unaona vitu vyenye quality, hata picha, hata matangazo, ama kuna nini? Ni nguvu tu za nyie binafsi ama kuna msaada ama sponsor pembeni?
Yeah, nafikiri ilipoanza DAFESTA ilikuwa ni nguvu zetu wenyewe, lakini siku zinavyozidi kwenda ndo tunazidi kuwa na kufunguliwa milango ya baraka mnasema. Na kama mwaka huu tuna wafadhili tofauti tofauti ambao tuko nao kama American Airline, tuna Delta Airline, tuna Bankers Trust, tuna Green State Credit Union, tuna pia Max Fashion Line. Kwa hivyo hao ni watu ambao wamejitolea kutoa kidogo ile walionayo ili kuweza kutengeneza DAFESTA kuwa kitu kikubwa zaidi. Kwa hivyo ni jambo la heri na tunaendelea kuwashukuru, na yote ambayo yuko huko anapendelea pia kutoa sponsorship kwenye DAFESTA, pia tunawakaribisha kila mtu, maana ile ni jambo ni letu sote na linatupeleka Waafrika zaidi kwenye map. Kwa hivyo tunakaribisha kila mtu tu.
Unaposikia mitaani watu wanasema DAFESTA ni ya Raymond na familia yake, haina maana yoyote kwa jamii ya vijana, hili linakushika vipi na unaweza namna gani kulielewa?
Amna, hilo ni jambo ambalo unajua kila mtu ana la kwake la kuongea, anaweza kaongea la kwake kwa muda wote ambao anautaka. Kwa hivyo DAFESTA ni yetu sote kama inavyokuwa, ambavyo kauli mbiu yetu inakuaga kwamba discover your talent, live your dream, tambua kipaji chako na ishi maisha yako. Kwa hivyo DAFESTA ni ya kwangu, ni ya mtu mwingine, ni ya mtu mwingine, na lengo ni kukupeleka tu vipaji vyetu viwe mbele zaidi kwa kufanya makubwa zaidi.
Vizuri sana. Huyu ni Raymond ambaye ameweza kuzungumzia kwa ajili ya DAFESTA upana zaidi na asili na chimbuko ya DAFESTA kule inakoelekea. Lakini sitomchosha sana, nina swali ya mwisho ambayo angetaka kujua. Gari zina rangi nyingi, kwa nini tairi za gari hazibadiliki rangi? Ni nyeusi tu.
Mambo ndugu yangu, haya mambo ya gari sasa hayo nafikiri hayo sio ya kuniuliza mimi. Nafikiri wataalamu watakwenda kujibu maswali kama hayo ya gari.
Vizuri sana. Swali la mwisho, hivi chumvi na sukari ipi tamu?
Vyote vitamu, inategemea ni ladha ipi unayoipenda wewe.
Basi huyu ametuweza. Ilikuwa ni Alobo TV. Mungu azidi kubariki. Shukrani sana Raymond.